Comedian Ndaro bana ame make headline na amewashangaza watu wengi sana kwamba mara tu baada ya kushare video kupitia Instagram account yake akisema kwamba anatamani kwenda jela siku moja experience maisha ya kule ili awe balozi mzuri kabisa atakapotoka. Yeye alizungumza kwamba anatamani aende Central siku 3, lakini pale atakapoenda jela siku 3 pia atakapotoka basi atakuwa balozi mzuri, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakichukulia jela kama ni sehemu mbaya ama sehemu ambayo inatisha, kwa sababu juu ya zile story ambazo zimekuwa zikiendelea mtaani, ama mtu akipelekwa pale Central jela akirudi anasema kule ni kugumu sana, lakini nowadays maisha yamekuwa magumu sana. Kuna baadhi ya watu bana wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana, na kila mtu amekuwa na mtazamo wake tofauti, mwingine negative, mwingine positive. Lakini kuna baadhi ya watu pia wengine watakwambia kwamba mimi nataka niende jela nikapumzike, nikale msosi wa bure ama chakula cha bure, kwa sababu mtaani maisha yamekuwa magumu sana. Umeexperience jambo kama hilo kwenda jela itakuwaje? Kwa sababu watu wengi sana wanaoenda huko basi wakitoka wamekuwa wakizungumza vitu negative. Hakuna ambaye ameenda kule akatoka akasema kwamba anatamani kurudi. By the way, Ndaro yeye amezungumza hivyo. Vipi, unaipa asilimia ngapi mtazamo wake? Lakini amesema kwamba ni ombi kama mamlaka zitamkubalia basi atafanya hivyo. Awada Rich na Mgobe Sinema presenter Ima Sopa na Yaba ni Mkavina TV ndani ya tagi la kitaa.
Sijui kama sheria inaruhusu, ila ilikuwa ni ombi tu kama nitakubaliwa. Mimi nilikuwa natamani sana kwenda jela. Yes, I'm serious. Yani sijui kama sheria inaruhusu kwa sababu kuna baadhi sisi labda tabia zetu ambazo tunavyofanya, sijioni nikienda jela mpaka labda kifo changu kwa mpaka na uzeeni, sijioni nikienda jela. Kwa hiyo na binafsi mimi na feel kujua experience ya jela Central inavyokuaga. Kwa hiyo niko serious. Mamlaka husika kama labda nitapewa fursa, lakini yani nikae jela siku 3, yani natamani nikae jela siku 3, nikae na Central siku, yani nianze Central nikae siku 3, alafu siku ya nne nichukuliwe nipelekwe jela, nikae siku ya nne, siku ya tano na siku ya sita. Means kwamba Central nikae siku 3, jela nikae siku 3. Hii ni experience hali inavyokuwa kule. Lengo ni kujifunza vitu vipya, kujipa nguvu, kujipa spirit ya kupambana. Pia nitakuwa balozi wa huku nje kuhamasisha watu waepuke mambo mabaya. Nimejifunza hiki, nimejifunza hiki eh. Kuna watu wamekaa nje wanajua labda jela watu wanateswa. No. Mimi naweza nikaja kuwa balozi mzuri kwamba jela hamna mateso hayo, jela ni hivi, ni hivi. Sasa ni sehemu tu ya kuja kumshape mtu, kumpa elimu, kujua ni vitu gani anatakiwa kufanya, vitu gani anatakiwa kufanya. Kwa hiyo mamlaka husika kama labda kama sheria inaruhusu, ni ombi, sio lazima. Nipewe siku 3 za kukaa Central na siku 3 za kukaa jela, alafu niachiwe huru. Means kwamba natamani nipate siku 6 za mateso, siku 6 za niende kule nilimishwe siku nzima nini mpaka muda wa siku 3. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni ombi langu na natumaini kama kweli sheria inaruhusu nitapewa fursa. Kama msanii natamani kuwa kioo cha jamii, natamani kuwa fundisho, natamani kuja kutoa elimu baadaye kwamba ni kitu gani nimejifunza kupitia vitu kama hivyo. Yes, Ndaro Mjeshi Kikofia.